Selemani
Naam.
Almaarufu Selemani Kigari.
Jina liishi hapo hapo.
Selemani mwanakuwa hanyulala pale mahali tushakosa kwa sababu wantuona tu madhaifu, wantutajia mahari shungu nzima kuuzwa wene kio kibasikilikio hufikita robo. Cha kufanya saa hizi nkuzinga mpuzi mwenziwo, Mungu atake kujalia ukenda ukaoa. Fikira za kusema kwamba wamfikiria Wastara saa hizi ziushe, maana kama watakwa ndugu yangu usengetajwa mahari ugujuguju nzima. Pesa shilingi milioni nzima wazitoa wapi hapo Kigarini ulipo? Wapi? Wewe kunaiona hapo milioni? Jua hili kali hapa, jua liliposimama.
Lakini yeye ndo alikuwa akaling'ang'ania ile swala hapo.
Ehe, kanding'ang'ania, lakini sasa wazee ndo hawetaka, maana kama wataka wasengetupa mahari shungu nzima kiasi hicho.
Swastara huyo.
Ah, ndiyo hiyo.
Habari zenu.
Habari zetu kama unavyoziona. Meta mkono wole usutaki. Wastara, kwanza nacho kuomba iwe mwanzo na mwisho kutia maguyo hapa petu. Hivi sasa basi uka. Gauka kushanyambarikazo kwenu. Haraka sana. Kama ni nke tutakwenda tafuta pengine, msituzalilishe.
Sula,
Naam.
samahani sana kwa kuja nyumbani. Wazazi wangu wakakudaeni mahari mengi sana na wala hamna uwezo wa kutoa mahari hayo. Kwanza hilo naomba mnisamehe mimi na wazazi wangu.
Kukusamehe tushakusamehe, maana ndo tushakukosa, tushakuja vyetu kwetu si hapa. Twazinga mpuzi mwingine hapa naenda katupeleke kwao. Tutajue ng'ombe na ngamia ambao wao shaonunuliwa. Mnashangavyo. Kwani tutaja mari shunguzi baba hana shilingi pale alipo. Milioni kanaiona hapo. Au nkutukebehi tusie. Ndavyo.
Licha ya hayo, nilokujia hapa nilikuwa nina hakiba yangu ambayo kuwa nimeiweka siku nyingi sana. Sula,
Nzani hizo.
hii ni hakiba ambayo nimeweka kwa muda mrefu. Naomba mje nao nyumbani mtoe mahari.
Wastara! Selemani. Pesa hii. Selemani kupata mtungi kama huyu atakea vya mahari kwa ajili ya kuolewa ni mpuzi kama weye. Ameno ataka sita. Ndamie hivi sasa ndazifisa hivi. Na yule kakeye yule miko mi shati yule magamba ya tojo. Ndamuonesha kwamba na sietu aweza. Si yeye ndo waume tunkuja jichanga changa tu. Tutajidai kwa pesa zao. Waoa. Selemani Kigari waoa. Jiandae na harusi.
Hamna tatizo. We fanya haraka uende.
Mende hivi sasa kuoga sebu oga. Hivi sasa. Sijui ngajiswaki.
Utachelewa shehe.
Basi subiri. Selemani we. Selemani unanongwa.
Rudi, rudi, rudi. Kaa hapa. Nawapata ndipo kweli kweli. Mungu shenyana hapa kama tondo. Sijui mlikuwa mna mpango wa kuhama. Salamu alaykum kwanza. Nini hali? Mkwema. Bango naona kumfutuka ya. Tia samu kidogo, tia samu, changanga changanga.
Mimi kukuona hata furaha sina.
Una furaha? Nataka kuwa naye. Baba shika. Yale mahari yetu tayari ndio hayo. Harusi Ijumaa ijayo. Tena toa alfajiri nako yale. Mupo.
Kabla jogo hajaika.
Kabla jogoo kuwika.
Hapa mimi nasikia zogo, sijui wetu wa alfajiri na koyale, sijui wa alfajiri na mwezi mchanga we, lakini sifahamu kinachoendelea. Hebu nijuze nami kunani?
Ndugu yangu, hizo pesa alizopewa shemegi yako ni pesa za mahari.
Naam dada. Ndio.
Ushafahamu?
Naam, shafahamu.
Wakati kipindi ulichokuwa hupo wewe, ikabidi walikuja hapa wakamposha mwanao Wastara, lakini tulishangaa, tunashangaa, nilifikiria mahari atawashinda, lakini leo amekuja nayo. Sasa hivi ndugu yangu tena lilobakia ni kujipanga kwa harusi, au semaje wewe?
Ili hali kwa sababu hili swala ndo limeshafika na ni jambo la kheri, hatuna jinsi kulipokea. Cha msingi tufanyacho hapa ni kujadiliana vipi tunapanga kuhusu hii harusi, kwa sababu ndo ashasema yule kwamba hapa watakuja alfajiri tena nako yale.
Wao pesa takuwa zikopa wacheni washindana wawili mmoja hushinda.
Naam, ni kweli.
Mazambi washaleta pesa, kinachobaki hapa nkuwa watu naolewe. Basi zichawanye ba pesa.
Naona bora nikupe wewe. Maana naona Kigome ataka zichawanywe tu.
Sawa, asante shemegi.
Kwa kuchawanywa zichawanywe, kwa sababu ana shangazizi ana wajomba na sie ndugu tupewe, kwa sababu msakemiti ya tumba peke yenu. Na situpite mitaani mifuko ngala tuna tuna. Ehe, mahari baya wastara hayo lazima na situpewe.
Haya mwanangu Wastara, tuliloitia hapa kwa sababu ya ndoa yako. Kwa hiyo mwanangu, ukae na mume wako vizuri, ushanisikia? Utunze ndoa yako. Kuna wengi waliokuwa wakisema mengi katika ndoa hii, kwa kuwa umeolewa na mlemavu, lakini hujali lolote mwanangu. Kwa hiyo ukae na mume wako vizuri, umtunze mumeo, na sisi tupate heshima yetu kama wazazi. Ushafahamu? Sasa mwanangu, jambo umelitaka mwenyewe. Mimi atanioa huyo huyo, atanioa huyo huyo. Tangia hatutaki mwanangu mpaka tukalikubali. Tutafanya nini? Na sio wazee. Ndio tushazaa. Ukaling'ang'ania na sisi tangia hatutaki mpaka swala tukalikubali. Kwa hiyo tena usije kana mumeo ukaja ukapata vishawishi vya mume mitaani. Na sijui kataka mlemavu hukusikiliza mwanzo, usijaharibikiwa mwisho. Ushanisikia mwanangu? Kwa hiyo hayo ndo ninayokuambia. Na weye wifi mtu kwa upande wa baba, si hatukujali lolote tulipo Wastara alipotujia kwa swala hili, kangia hatutaki mpaka tukakubali. Kwa hiyo na weye ulipokee vizuri, ushanifahamu? Ulipokee vizuri, ukae na mwenetu, litakalotokea lolote, sisi ni wazazi, utakuja kutuambia. Au unasemaje ndugu yangu?
Mimi kwa upande wangu na mengi, na nitaanza kwa nasaha kwa mtu ambaye tunamhesabu kama wifi, lakini kwa kwetu sisi si wifi bali ni mama, tena ni mama mzazi, ni mama mlezi. Kwa hiyo kwanza kwa upande wako mama yetu ambaye kwa upande wa pili ndo tunakuja tunakukabidhi jukumu ambalo kwa wakati wetu lilikuwa ni kubwa na tulikuwa tuna hadhi ya kulichunga sisi.
Jukumu hili kwa sasa tunakukabidhi wewe, na mimi hapa nilipo nipo kwa niaba ya familia. Una wakati ambao kwamba kwa sasa hivi wakuwa makini zaidi, ambapo kwamba ulikuwa ukikaa na yule mdogo wako Sule, kwa sasa hivi wapo kama familia hapo, unatakiwa kuchunga sana lolote litakalotokezea kwa upande wao. Kwa sasa tunakutegemea wewe uwe ndo mkabili mkubwa wa matatizo na changamoto zitakazowagusa hawa wawili. Hivyo litakapotokezea lolote lile ambalo linahusu familia ya wawili hawa, wewe utawajibika kutatua mizozo ambayo inawakuta wao, kwa sababu hata ukiangalia hatua zao walizonazo, mmoja unamhisi yupo vizuri kwa maumbile ya kawaida, lakini huyu wa pili hali yake ni ya ulemavu. Hivyo haitapaswa ikitokezea changamoto kujitenga, na kwa sababu kwa la furaha tulikuwa tuko pamoja vizuri mpaka leo hii, hata litakapotokezea jambo lolote lile, ili kumpa furaha Sule, basi jitahidi sana kuwa karibu nao hii familia. Wanasihi, na pindi itakapotokezea yamekushinda kuyatatua, tunakuomba kama tulivyokutana hapa leo, basi mtutafute ili kuweza kuongea zaidi ambayo kwamba yataweza kufumbua hii familia. Na kwa upande wangu mwanangu, na kugeukia upande wako Wastara. Wastara mwanangu, kwa sasa hivi kwa kweli, kwa upande wangu umenipa heshima kubwa sana kama mjomba. Natamani na mimi ningezaa mtoto ambaye kwamba angekuwa ni mwamuzi, nimemtoa katika chango langu moja kwa moja, akawa na maamuzi ya kumpenda mtu ambaye jamii inahisi kwa upande wao hana haki ya kupendwa wala hana haki ya kufanyiwa lolote kwa sababu ya ulemavu aliozukiwa na Mungu. Jambo ambalo katika nyoyo za Waislamu halijagonga kiasi gani kwa uwezo ambao kwamba utakuja uwafikirishe katika vichwa vyao kwamba huyo ana haki ya kupendwa kama wanavyopendwa wale ambao kwamba ni wazima wamekamilia viungo vyao, ni wazima wakionekana kwa maumbile yao kwa nje. Mwanangu, lilolifanya limetupa pongezi, na kila tunapopita tunajisikia ni watu wa thamani kiasi ambacho kwamba hatuna mali, lakini Mungu katupa mioyo ya ukarimu. Umetuza heshima yetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu yako Wastara mwanangu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na awape maisha marefu katika ndoa yenu. Jambo hili kwa kweli na mengi sana ya kuongea mwanangu Wastara kukuambia, lakini nahisi kichwa kinaelemewa. Jamii kubwa inayotuzunguka inahisi yule aliyepata chongo au kuvunjika mguu au kutoka hasa akabakia kilema hana haki ya kuwa na mwanamke mzuri misili yako wewe Wastara na juu ya wewe Wastara, lakini kumbe huenda ikawa na haki ya kuwa na mtu mzuri zaidi yako wewe, lakini hilo jamii haitambui. Mama yako ananifuata kwa furaha, anahisi kwamba wewe ni mmoja miongoni mwa watoto uliompa heshima kubwa sana katika maisha ambayo aliyaishi. Hata mimi nilipolipokea hili jambo, mjomba wako, nimehisi Wastara na haja ya kukupa kitu kikubwa sana katika maisha yako kitakachokufanya uweze kukumbuka hii thamani uliyoifanya maisha. Kila aliyekuwa akimpita Sule anamkebehi, anamkejeli, anampa maneno ya kumvunja moyo, lakini najua kwamba changamoto nyingi zilipita kwako, moyo wako ukawa ni moyo wako ukakua, moyo wako ukawa unafanya mambo makubwa kiasi ambacho unajali kitu kimoja tu. Tumeamini sote kwamba upendo una nguvu zaidi ya usingizi. Hivyo unaweza ukalala, lakini ndoto ukaiona katika usingizi kwa yule unayempenda. Wastara, hii ni heshima yako. Mlinde sana mumeo, mjali zaidi ya pale ambapo kwamba ulikuwa ukimjali wakati wa kumchumbia, kwa sababu hii ndoa inaonekana kwa upande mmoja sawa na wewe ndio ulikuwa na nguvu sana ya kumtaka mwenzako, lakini kumbe hata yeye alikuwa anakutaka na wewe, lakini hakuwa na uwezo wa kukuambia kutokana na kebehi za wapita njia. Wastara, nalikariri jina lako kila saa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri na ituze ndoa yako iwe ni mifano kwa wengine watakaokuja baadaye. E Mungu, nakuomba mtuzie Wastara ndoa yake ili ibakie kwa heshima yetu na liwe fundisho kwa wengine ambao walijaribu kukebehi hii ndoa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu.
Amini na kupenda, amini na kujali, Wastara usilie mama, na wala sitokutenda kwa mwingine nikaenda, tuliza wako
Karibuni maharusi wangu. Wastara,
Abi dada.
naishi mume wako.
Kaenda tuliza wa kwako mtima, wanakunyanyapaa kisa ulemavu, yote ni mipango yake Mola. Mumilivu kweli hula mbivu, wahenga walishayasema.
Na vyana vivyo. Maana kwenye mchezo tu kwa shirika huo. Alikuwa akinikokotesha kokotesha mpuzi huyu alivyo nzito.
Mie tabu sini navye, mpani taka na mwenyewe.
Kwanza mchezo haukuhusu.
Tunaalikwa tuje tushindane mitonge.
Subiri Kigome. Wewe kuja kwenu kumposha huyu dada usijui ndugu huyo huyu. Ukatutaja mahari shungu nzima, kitanda, godoro, dressing nsibo, mezi ya kulia ya kushoto. Wewe sahau kama waja tusaumu. Mpuuzi we.
Jamaa yako sasa kinifanyia roho mbaya. Wanijua mimi kwa kuku.
Mpe. Salamayo. Pe. Kakanya nchuzi.
Haya jamani.
Ukakanya nchuzi, ukakanya. Nchuzi hapo mutribu kabisa, mutribu. Odi, assalamu alaikum. Selemani, tuanzie.
Haya jamani, bismillah.
Nakupenda, amini na kujali, wastara usilie mama, na wala sitokutenda.
Huu mpunga huu. Ah. Ume. Ume. Huu mpunga huu. Aywa.
Akuzidi mitonge mzidi kwa kutoea.
Basi jamaa yangu akichukua kyote.
Kuna inua tonge kibaba kiafika nusu kilo na mimi acha kuzidi kutoea.
Subiri. Nataka tule uzuri maana hawa maharusi wanaekea navyo chumbani hapa. Subiri. Unataka kutia aibu.